Ukisoma katika kitabu cha Mathayo tunaona yale majaribu. Shetani alimwambia Yesu, kama yeye ni mwana wa Mungu, badilisha ili jiwe liwe mkate. Unaona? Neno la Mungu akasema mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate, bali ataishi kwa nini? Kwa neno la Mungu. Kwa hiyo sasa, kama Yesu aliweza kusema kuwa tunatakiwa kuishi kwa neno la Mungu, hebu usiwe mtu wa tamaa. Ni vizuri sana kula chakula cha kimwili, unahitaji zaidi kupata chakula cha kiroho cha neno la Mungu. Hebu ruhusu neno la Mungu likae ndani yako, uokoke, umpokee Yesu. Ili neno la Mungu tunaona kuwa ndilo lina kila kitu, limebeba package kila kitu. Ukitaka kujua kuomba, mwana maombi bora, neno la Mungu hapa linaeleza kila kitu. Ukitaka sijui kupata sijui yani kila yani utajiri upo kila kitu. Ukiwa una shida unaumwa, kwenye neno la Mungu kuna package ya maombi ambayo atakuongoza. Unakuta ukiumwa unasoma neno la Mungu, mstari wa neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yako litakuongoza katika maombi na unajikuta ukiomba unapona.